Na possibly mnaweza mkasikia kitu hivi karibuni kutoka kwao.
Azam FC, makubaliano mmefikia wapi?
Sisi tulishamaliza na sio swala ambalo mimi napenda kuliongelea na sio kwa ubaya. Tulishaweka mtazamo wetu kama club na msimamo, kwa sababu miruzi mingi inapoteza mbwa. Sawa sawa, eh? Prince Dube ni mchezaji wa Azam Football Club mpaka 2026. Anatakiwa kama anataka kuondoka, go ahead ameshapata ndani ya club. Yeye kama mchezaji au kama kuna timu inamtaka au kuna mtu anamsponsor, anatakiwa alipe kiasi ambacho kimeainishwa kile cha dola 300,000, alafu akitoka hapo afanye safari. Kwa hiyo uongozi wa Azam FC utazungumza neno lingine lolote hayo yakikamilika. Na mtu ambaye yeye kama ni yeye mwenyewe mchezaji au ni timu au ni sponsor ambaye atakuja akatoa huo mzigo, the moment analipa huo mzigo na ndo the moment mchezaji anapewa release letter yake hapo hapo. Yani hata wakisema kesho asubuhi, sisi tuko tayari.
Kuna kauli fulani hivi ya Zaka Zakazi ambaye ndio msemaji wa Azam FC kuhusiana na Kitenge, kuna kitu ambacho alikiandika kuhusiana na Prince Dube kwamba wamalizane, kwamba hata kwa Feisal nyinyi mlimalizana kwa kama kishikaji fulani hivi. Unahisi kwamba kumalizana kishikaji sasa hivi ni kitu cha maana zaidi?
Kesi ya Dube na Feisal tofauti. Feisal aliomba kuondoka na alisimamia kipengele ambacho kilikuwa kwenye mkataba wake, akaambiwa arudishe signing fee sijui na mshahara sijui kama wa miezi mitatu kama nakumbuka vizuri, na ni kitu ambacho alikifanya, isipokuwa klabu yake haikuwa tayari kumwacha ikarudisha. Kama watu wanadhani sisi tunamfinya Dube kuondoka, afanye transaction kama alivyokuwa amefanya Fei, afu uone anaondoka au aondoke. Sisi tuko tayari kumwacha aondoke. Kwa hiyo it's just that jambo letu la kimsingi hatujalipata bado vile ambavyo tulikuwa tunalitaka ndani ya mkataba vile ninavyosema. Hatuna shida kabisa na kumwacha mchezaji kuondoka. Alishaondoka John Bocco, aliondoka Kapombe, ameondoka Erasto Nyoni, alishaondoka Manula, alishaondoka Gadiel Michael na wengine wengi, kasha retire kaondoka kabisa Kipre Tchetche, Kipre Balou, ameondoka kina Yakub. So we don't have a problem. Tunayo timu nzuri, watu wanacheza vizuri and we deliver.
Hashim, mna mchezo mgumu dhidi ya Young Africans tarehe 15. Kuondoka kwa Dube ambaye tunaamini ya kwamba ndio striker tegemezi ambaye mnamtegemea Azam, haita affect kitu chochote katika kuelekea katika mchezo huo wa dabi ya Dar es Salaam dhidi ya Yanga?
Absolutely not, kwa sababu tumecheza mechi sita kama mna kumbukumbu bila Prince Dube. No offense, sisemi kwa ubaya, eh? Nasema tu kwa sababu ndo uhalisia ambao tulikuwa nao kwenye mechi sita zilizopita. Na ni mtu ambaye amekosekana kwenye timu, lakini aina ya wachezaji ambao tuko nao wamedeliver kile ambacho tulikuwa tunakitaka. Wapo, kuna mechi watu wamechukua tatu, kuna mechi watu wamechukua nne, na timu imeendelea kucheza ikiwa na mlolongo mzuri. Feisal on top, ni top scorer sasa hivi, lakini pia ametengeneza magoli matano. Kwa hiyo kwa mtu kiungo kama Feisal kuwa amefunga magoli 12 mpaka sasa na assist 5, to us ni habari njema, na magoli yetu mengi yamefungwa na viungo msimu huu, achilia mbali Dube pia ambaye amefunga magoli 7. Kwa hiyo ni mtu ambaye angeongeza umuhimu kama angekuwepo, tutamkosa, lakini tunajua kama tuna mwalimu tactician mzuri ambaye atafanya namna tuwe na wakati mzuri kwenye hiyo mechi.
Kwenye msimamo wa ligi mpaka sasa hivi Simba Sports ameshinda leo mabao 2-1. Azam Sports kwenye nafasi ya pili na alama zaidi 44. Young Africans 46 pale juu. Watu wakiangalia gepu la michezo ambayo ipo, wanaona Azam kwenda kuikamata ile nafasi ya kwanza ama ya pili hawaioni kutokana na michezo ambayo mmewazidi Simba ambao wako kwenye nafasi ya tatu pamoja na Young Africans. Wewe mmoja kati ya watu ambao mnafanya kazi hapo na Azam, mara nyingi tunazungumza na kukutana uwanjani. Azam msimu huu, unadhani yale malengo ambayo mara nyingi tunazungumza na wewe tukiwa uwanjani, kuchukua ubingwa au nafasi ya pili, unaiona kushiriki klabu bingwa kama
Naomba nizungumze short and clear kwamba watu wasituchukulie bolizozo kwa sababu tumetulia kimya, hatuongei kitu. Tunaongea, tuna confidence, tunajua ambacho tunawaambia. Kwenye mbio za ubingwa asije akatokea mtu yoyote akawadanganya kama Azam Football haipo. Tupo kwenye mbio za ubingwa na ni taji ambalo tunalitaka. Tupo kwenye mbio za ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports, na kila michuano ambayo itahusisha kombe yoyote ambayo inakuja sisi tunaitaka, na obvious tunayo timu ya kufanya hivyo. Kwa hiyo kuteleza kwetu msimu huu ambako kumekuwa kwa kutoa sare, watu wasije wakachukulia poa, kwa sababu kinachotokea sisi kinaweza kumtokea mtu yoyote. Gap linatengenezeka. Hakuna mtu alikuwa anajua Simba juzi atafungwa, hakuna mtu alikuwa anajua Yanga round ya kwanza angefungwa. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye alikuwa anajua pia na sisi kwa quality yetu kwamba ingekuwa namna gani vipi. So from what we have ni kwamba tuko kwenye ubingwa, we are title contenders and inshallah we'll have it.
Kipi ambacho umemgusia Alikiba bwana kwenye hiki bwana, ndugu yangu Jizatiti?
Kiwango anasemaga ubwabwa, yani ukimwambia kitu chepesi anakwambia ubwabwa, kwamba labda ni jambo jepesi, kila mtu anaweza kula, anaweza kupika chakula anachopenda. Media sio kazi ndogo hata kidogo.
Na to me niliamua kumacknowledge pale on stage Skywalker kwa sababu ana run online media ambayo ina mafanikio sana. Hawa watu wote ambao wana run online media ambazo mtu yote akiwa na function na event anawafikiria ni watu ambao wanapaswa kupewa heshima zao peke yao, kwa sababu kurun media sio kazi ndogo, sio kitu kidogo, ni kazi moja ngumu sana. Lakini ukiachilia mbali hilo, mainstream media strategy zake ni tofauti na online platforms. Kuna siku tu upepo unakuja mkubwa online, watu wana trend, wanaenda mjini vibaya mno. Lakini pana siku kwenye mainstream inatakiwa kila siku iwe ni dhahabu kwenye maisha yako. Kila siku iendayo kwa Mungu iwe ni kitu ambacho watu wanataka kuangalia, watu wanataka kuona TV yako, wanataka kusikiliza radio yako. So nafikiri ndio challenge ambayo yuko nayo. He need big names kwenye TV yake, kwenye radio yake, ambao tayari wapo wachache ambao nawajua ni watu wakubwa sana kwenye media nchi ambayo na hakika watu hawataki kuwaona. Mosi. Mbili, he needs good content. Anahitaji kukaa kwenye mnyororo ule wa watu ambao wamefanikiwa kwenye media, na ndio sababu ya kumkutanisha na watu ambao wanamiliki vyombo au wanasimamia vyombo vikubwa vya habari hapa nchini, ili kuhakikisha kwamba wanamfanya mtu wa karibu, wanampa njia na yeye anafanikiwa kwenye jambo lake. Ukweli mimi namwombea heri.
Tusaidie kwenye jibu hili. Watu wanasema kwamba tayari Dula Planet ambaye alikuwa mtangazaji wa East Africa Radio tayari yuko na yeye Crown. Na nimesikia pia Salim Kikeke. Hizi tu za watu za kuzungumzia.
Yo.
Wewe bado uko kwenye team muda mrefu.
Watu wanaongea bwana.
Hebu zi crazy story.
Watu wapo. Mimi mmeniona hapa, mimi ni mfanyakazi wa Azam Media, Azam FC, Azam Pesa na UFM Radio. Lakini yale ni mwanangu kwenye kufanya input yangu kwenye jambo kama hili, naweza kufanya input. Kwa hao watu ambao wametajwa, I am not so sure kwa sababu nimemwona Kikeke ni miongoni, Kikeke alikuwepo, lakini ni miongoni mwa watu ambao, yes, ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa very supportive kwenye muziki wa Ali since then. Wametusaidia sana kwenye kuachieve vitu vingi kuanzia kwenye muziki. Kwa hiyo kwanza ilikuwa heshima kuwaalika kwenye event kama hii leo, na kama haitoshi nafikiri kulikuwa na haja pia ya kuwa acknowledge kama ambavyo alifanya. Hayo mengine ambayo anazungumza waja sijui.
Unahisi kwamba kwenye haya mambo ya media, unahisi kwamba vijana na ambao wameshafanya kazi kubwa kwenye industry wapi wapewe nafasi zaidi, au ambao wameshafanya kazi kwenye industry kwa muda mrefu, au wapewe vijana?
Mimi ukiniuliza swali hilo, napenda vijana wafanye kazi. Mimi napenda vijana wafanye kazi, nikimaanisha kwamba vijana tutumike sana, tutumwe sana, kwa sababu tuna energy, tunaendana na dunia ya leo inavyotaka, tuna nguvu ya kutosha. Lakini pia hawa watu ambao tunawaita wakubwa, hawa wakongwe kazini, wakongwe wawe ni sehemu ya kumenta hawa vijana, wawe ni viongozi, wawe delegates kwenye hizi taasisi, ili kuhakikisha kwamba vijana wanafikia malengo yao ambayo wameyaweka. Lakini pia kwa vijana, nafikiri hawa vijana wanatakiwa kuongeza nguvu, maarifa na ujuzi zaidi kwenye kazi ambazo tunaaminiwa, ili iwe namna moja au nyingine ya kufanya vijana wengine huku street waaminiwe nao wapewe hizo nafasi. Lakini pia wale wakongwe ambao wametanguliwa waonekane kwamba ile mentorship ambao wanaitoa kwa vijana ni kitu ambacho ni kizuri. Kwa hiyo to me, vijana wafanye kazi sana, wakongwe wawe sehemu ya hiyo kazi, lakini kwenye kufanya maamuzi.